Kijana vipi? Mbona hajagonga mlango? Jipange kwenye foleni moja moja ndiyo mpango. Dr. Misagete nataka hitimisho, si unajua hii ndo ngo yangu ya mwisho. Acha nionyeshe tu nimeathirika na nimekuja pima tu nipate uhakika. Okay, yes kabisa, don't get dozen dozen Simba nyigani zonga na kupeleza sema handsome boy sana matunzo. Leo bwana namkamata Mama Dangote kwenye Instagram na YouTube kabisa. Nasema napita nayo Mama Dangote. Mama Dangote afanya nini huyu? Sio ni useme hivi. Mama Dangote bwana afunguka makubwa sana na kuongea maneno mengi na kusema Mama Dangote nipite nayo. Mama Dangote bwana, baada Mange Kimambi kumchokoza mama yetu Mama Dangote, Mama Chibu Chibu, Mama Simba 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 Dangote, Mama Simba mwenyewe. Si unajua Mama Simba kila mavimbe, mama mwenye pesa mengi mjini. Wanasemaga hana ushubuda, hana kazi mbovu mama yetu. Baada ya Mange Kimambi kusema na JR kwamba anaumwa, JR anaumwa. Nasema kwamba Nasibu JR anaumwa na ndio maana achezi na wenzie.
Shikamoo.
Mama Dangote aonyeshe kama kishiti fulani hivi kumjibu dada yetu Mange Kimambi na kusema ametuma short clip kwamba hapo ukiangalia hapo juu utaiona short clip kwamba anaonyesha Nasib JR anacheza na mwenzie.
Unaondoka lini? Si bado kwanza.
Yes, na Nasib JR anacheza na mwenzie, yani anacheza na mwenzie kuonyesha kwamba Nasib JR haumwi wala hana ugonjwa wowote.
Umeshaongea nao?
Kama anatafuta trending, trendi kwa kitu chengine.
Mm?
Oa dada yetu Mange Kimambi, kama unataka kutrendi, trendi kwa vitu vingine.
Alisema? Nani alisema hivyo?
Mama Sibu ameonyesha dhahiri, hajaongea matu kwa mdomo aka, mimi ndo mbea naongea aka, na mimi sijaongea, nimewakilisha kile kitu ambacho nimekiona.
Kwani issue ya hospitali imeendaje?
Baada ya Mange Kimambi kuchukua short clip na kusema kwamba Nasib JR anaumwa, kwa hawezi kucheza na wenzie, amepost kwenye Instagram yake.
Mm. Hawajatoa bado. Sasa mimi
Pia Mama Nasibu amjibu baada ya kuchukua video kidogo, alimrekodi Nasib JR akiwa anacheza na ndugu zake akiwa kwenye swimming, anaoga, anacheza na wenzie na kuposti na kusema kwamba Nasib JR haumwi, naona anacheza na wenzie.
Jumamosi nitakuja tuongee mimi na wewe vizuri. Jumamosi au Jumapili, kati ya hizo siku mbili nitakuja nikae na wewe tuongee vizuri. Ah, si ndo naangalia nani nafasi yangu hapa ya hela.
Yaani kasa mtu umeposti kitu afu ukijui ukweli wake. Kwa mama msahihisha kwamba mwana mjukuu wake yeye yuko mzima kabisa, na pia amesema kwamba mwanae Nasib JR, yani ni mliso Diamond Platnumz kabisa, anazungumza mjukuu wake mama yetu Dangote.
Mm. Haina shida.
Okay, mjukuu wake kwamba ni mzima kwanza, wa afya kabisa, pia anacheza na wenzie. Pia wanaosema kwamba kwa nini aende Kenya, mwambie kabisa kwamba hapa Tanzania niko baba yake na sehemu yoyote ya baba yake ndio nyumbani kwake. Yaani nazungumzia Nasib JR hapa ni nyumbani kwake. Yes, kwa wewe unaongea mitandaoni unaodisi, maana kuna wengi sana wamefunguka katika ile swala kwamba kuna jamaa hapo amesema kwamba huyu mbona anaongea choko choko sana, anachukua na familia ya mtu aliyakuwa yeye hajafuatilia maisha yake. Kwa hiyo kama anatafuta star, tafuta star kwa kitu chengine. Yes, na mwingine akasema kwamba nampenda sana Diamond Platnumz, na mheshimu na mrespect. Kwa hiyo Mange Kimambi mama yetu, kama unatafuta unampenda Diamond, mwambie kama unampenda, usifuatilie familia yake. Kwa hiyo familia ni kitu ambacho hakipo kwenye muziki wake. Yes, watu wengi wamefunguka sana, lakini inaonekana wazi kwamba mama yetu Nasibu, mama Dangote kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda sana vitendo na mtu ambaye hapendi kwamba wajukuu zake wafuatiliwe. Na pia mimi napenda kitu kimoja, muziki wa Diamond ubaki muziki wa Diamond jamani. Muziki wa Diamond ubaki muziki wa Diamond. Tusifuatilie familia ya Diamond. Unapomuingiza mwanamke, unapomuingiza mtoto katika suala la muziki wa Diamond unakosea. Unapomuingiza mwanamke kwenye muziki wa Diamond pia unakosea. Pia usiingize kiki katika familia ya Diamond. Kama unahitaji kufuatilia muziki wa Diamond au unataka kueneza kiki yoyote, mzungumzie Diamond kama Diamond. Okay, mimi nazungumza na Mange Kimambi kwamba unapoposti kitu ambacho huna uhakika nacho kwenye familia ya mtu ni sio vizuri.
Shikamoo.
Kwa hiyo kama unataka chochote kutoka familia ya Diamond, mzungumzie mwenye Diamond. Wewe Diamond siku muona kaonekana na Zari, muombe Diamond siku kaonekana na Hamisa Mobetto, mwambie Diamond kaonekana na Hamisa Mobetto.
Unaondoka lini? Si bado kwanza.
Hiyo kiki za kawaida tushazizoea. Lakini hawa watoto ambao wanasoma, wana zao la kesho, ni watoto ambao wapo katika swala la kutafuta elimu.
Mm. Nimeshaongea nao.
Nazungumza kwamba anatakiwa wasiingizwe katika familia ya Diamond Platnumz.
Hmm?
Zungumza wakubwa ambao tayari washazeeka, wazungumzie wapenzi wake, wazungumzie nini.
Alisema?
Hawa watoto wadogo wanasoma, tusiingize kwenye kiki za Diamond Platnumz.
Nani alisema hivyo?
Inakuwa so very, inakuwa so alright kabisa. Mimi napenda sana watoto jamani, na ndio maana Mungu anachelewesha sana kunipa watoto jamani.
Kwani issue ya hospitali imeendaje?
Yes, kwamba napenda sana watoto, kwa mimi sipendi mtu ambaye namuona kabisa anaingia kwenye familia ya mtu, anaingia familia ya mtu afu ana diss mtoto.
Mm. Hawajatoa bado.
Yaani usidisi mtoto, mdisi baba, mdisi mama, hao wakubwa wenzako.
Sasa mimi Jumamosi nitakuja tuongee mimi na wewe vizuri.
Watoto hawahusiki na bifu zenu, watoto hawahusiki na kiki zenu, watoto hawahusiki na swala lolote.
Jumamosi au Jumapili, kati ya hizo siku mbili nitakuja nikae na wewe tuongee vizuri.
Okay, tusiingize masuala ya watoto kwenye masuala ya music, tusiingize watoto katika movie, tusiingize masuala ya watoto kwenye bifu.
Ah, si ndo naangalia nani nafasi yangu hapa ya hela.
Okay, mimi naongea dawa kama Simba wa nyikani, mzee kungata kupoleza, sema handsome boy kabisa.
Mm.
Mimi nakuheshimu sana Mange Kimambi, nakupenda sana.
Haina shida.
Wewe ni dada yangu kabisa, wewe ni kipenzi, ni msichana fulani uko vyede, msichana fulani uko vyede, uko right kabisa. Ila kwenye ukweli lazima nikwambie kwamba umefail. Usizungumzie mtoto ukamzungumzia kipana na usimzungumzie kwenye mitandao ya kijamii, especially kwamba hujui Nasib JR kama anaumwa au mzima, uliko hujui. Leo ya kupost kwamba anaumwa, why? Yeye kama baba kama baba anazungumza Diamond Platnumz, anajisikiaje wewe umemposti mwanae anaumwa alikuwa haumwi? Bibi anafikiriaje unapomposti mjukuu wake anaumwa alikuwa haumwi? Inakuwa sio vyede, inakuwa sio good, inakuwa sio yente. Kwa sababu mambo yote yente, thibitisha kitu, jua kitu, alafu kidisi. Unapodisi pale inakuwa umedisi kweli ukiwa na uhakika. Hata mimi mbea, umbea wangu sikurupuki kuongea na kuthibitisha wewe posti kweli Mange Kimambi, pia nathibitisha kwamba Mama Dangote kaposti kweli. Alafu mkisha posti mimi naongea. Naongea sababu kitu ambacho nina nacho. Naongea japo sijatumwa, ndo najiita mbea. Konki vyede kabisa. Yes, Mange Kimambi, thibitisha kitu, ongea. Na msiingize bifu za watu wazima kwenye watoto. Hiyo mnaharibu kisaikolojia watoto zetu. Pia tunawapenda sana watoto hao wazao la kesho. Wawe wanamuziki, wawe elimu kubwa sana, wawe watu wa kufika mbali sana. Hapo naongea bwana ni Simba kabisa onyekana mzee na kupeleza sema handsome boy ni sura matunzo sura ya mama Semeni sura ya mamangu kabisa. Wanasema kwa nini nampenda sana mamako? Nasemaje mimi babangu alinikataa nikiwa mdogo sana, kwa akabaki kipenzi changu kwa mamangu. Kwa maana ukisikia na sura ya mama Semeni, yeye anampenda sana mamangu, akisema chochote mimi natekeleza kabisa. Nasemaje mimi nakupenda wewe na unanipenda mimi, nakusikiliza wewe na unasikiza mimi.
Ya, shikamoo.
Ukisikia mtu anakuambia nampenda mama yake, mheshimu sana mama, sababu mama anakulea afa na kurespect mpaka leo hii unakuwa vile unakuwa right kabisa. Yaani unakuwa unaongea konki ukiona sama kama hivi Simba anavyonguruma, unajua sababu ya mama Semeni kabisa.
Unaondoka lini? Si bado kwani?
Okay, ingia channel yangu ya TikTok bwana, pale ni follow, ingia Instagram ni follow, ingia Facebook pia ni follow.
Mm.
Nasemaje ni vyedi ni konki ni vyedi kabisa, ni alright.
Nimeshaongea nao.
Subscribe channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV.